Okay, bwana, kwa sifahamu leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namzungumzia pa Mama Samia Suluhu Hassan, rais huyu wa Tanzania, rais wa awamu ya sita. Bwana, siku ya leo kuna hii habari ya moto kweli kweli, na hii ni habari ambayo tunakuhusisha watu wakubwa wawili katika nchi hii ya Tanzania. Kwa upande mzima wa kimuziki, ndamzungumzia mkurugenzi wa klabu ile ya Konde Gang Music Worldwide, na usi mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Lakini kwa upande mzima wa serikali nitamzungumzia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na usi mwingine ni rais huyu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan. Bwana, hii ni habari ya moto kweli kweli, na ni habari ambayo watu wengi wamekuwa wakishangaa kuiona katika mitandao ya kijamii, ikionyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy yuko karibu sana sana na serikali hii ya rais wa awamu ya sita, rais huyu Tanzania. Siku ya leo kuna ujumbe ambao mtu mzima Konde Boy ameweza kumwandikia mama ama ameweza kumwandikia rais wetu huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan, rais huyu wa Tanzania. Ukipita katika page ile ya Instagram kuna video pale mtu mzima Konde Boy ameweza kuiweka ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akimsifia Harmonize kwamba ana kifua kikubwa na pia vile vile ni mwanamuziki ambaye amekuwa akijielewa sana na anafanya game vizuri katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika miaka ya nyuma na katika miaka hii ambayo imekuwa ikikaribia katika kila siku katika game hili la muziki wa Tanzania. Sasa tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy ameona hiyo video na pia vile vile amekuwa amemshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuonesha upendo kwa vijana na kuonesha upendo kwa wanamuziki hao wa Tanzania na kusapoti muziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Sasa rais baada ya kuongea hivyo tunafahamu kwamba mkurugenzi huyo wa Konde Gang Music Worldwide aliendelea kutoa shukrani za dhati na akaenda kuandika ujumbe mrefu kidogo, na ujumbe ambao umekuwa umeshiba kweli kweli, sifa nyingi na vitu vingi ambavyo ndani ya ujumbe huu kuna vipo vinapatikana na vinaenda moja kwa moja kwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu hii ya sita. Ndio kusomea ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy ama wananchi siku ya leo katika peji yake ya Instagram. Tunaweza kudadavua vizuri na tuweze kuelewa vizuri kwa undani zaidi kwenye huu ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy, ni kitu gani ambacho amekilenga katika ujumbe huu na nini ambacho amekusudia kumfikishia Mama Samia Suluhu Hassan, rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu hii ya sita. Harmonize ameweza kuandika hivi: mwenye kifua ni yule anaweza kukaa na mambo mazito yenye kuumiza na ya kusikitisha, hata inaweza kumatilisha maisha yake. Mwenye kifua ni yule aliyechagua subira, kunyamaza na kujiepusha, ingawa alikuwa na ya kusema au kufanya mambo fulani. Ya kupasa uwe na upeo wa kiwango cha hali ya juu sana kuelewa. Someone tell the world my president, my mama. Akamhashtag pale Samia Suluhu Hassan was born today. Happy birthday mama, maisha marefu. Kwa niaba na watoto wa mitaani wote tupo bega kwa bega. Akahashtag pale Konde Gang for you. Bwana, ukiangalia ujumbe huu utagundua kwamba ndani yake kuna sifa ambazo amezitoa kwa mtu mwenye kifua kikubwa kama yeye Harmonize ama Konde Boy, kwa sababu ana kifua kikubwa, na kama mama alishakuzungumza kwa nyuma kwamba Konde Boy ama Harmonize ana kifua kikubwa kweli kweli na anastahili kujiita tembo katika muziki huu wa Bongo Flava. Na pia vile vile kuna sifa ambazo kuzitoa mtu mzima Konde Boy, na pia vile vile kuna vitu ambavyo amevigusia ambavyo ni kama vinaonyesha kwamba uvumilivu, ustahimilivu na kujiheshimu na kuwa na subira kwenye kila kitu na kwenye kila jambo ambalo unalifanya wewe Mtanzania wa kila karne hii ya 21. Huku mwisho ni kabisa ameweza kuandika kwamba Rais Samia Suluhu Hassan was born today. Birthday mama, maisha marefu kwa niaba na watoto wa mitaani wote tuko bega kwa bega. Bwana, hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba Mama Samia yuko karibu sana vijana wa nchi hii Tanzania. Hivyo basi hata pia vijana wa nchi Tanzania wako bega kwa bega na yeye na wanahakikisha kwamba anapata kile kitu ambacho anastahili katika awamu hii ya sita na katika urais wake huu wa rais hii wa nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa lebo ile Konde Gang yuko karibu sana sana na rais wa Jamhuri ya Tanzania na yuko karibu sana sana na serikali hii ya awamu sita. Ukiangalia katika upande mwingine utagundua kwamba hakuna hata msanii hata mmoja mkubwa ambaye Amemwishi mama ama amemwishi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya sita, namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan katika siku hii ya leo akisherehekea kumbukumbu yake ya kuzaliwa ama birthday party siku hii ya leo. Hivyo basi Konde Boy ama Harmonize ndiye msanii wa kwanza mkubwa kumuishi mama na kumuishi katika kumbukizi hii yake ya kuzaliwa katika upande huu wa Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Konde Boy, na ni ishara ya wazi kabisa kwamba pindi anapokuwa na karibu na Mama Samia Suluhu Hassan, basi ndio mziki wa Bongo Flava unapata nafasi kubwa kutambulika katika nchi zile zinazofuata ama zile nchi ambazo zimekuwa zikiangalia Tanzania kwa kuiga na vile vile vimekuwa vikiangalia Tanzania kwa kupata maelekezo juu ya nchi hizi za Afrika Mashariki. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba Konde Boy anafika mbali kabisa katika mziki wa Bongo Flava na amekuwa akithaminiwa na watu wa heshima nyingi na heshima tofauti tofauti katika nchi hii ya Tanzania. Inaonyesha wazi kabisa kwamba muziki wake umekuwa ukipendwa na vijana, watu wazima, wakina mama, wakina baba na hata wazee na hata level tofauti tofauti za kimaisha zimekuwa zikipenda muziki wa mtu mzima Konde Boy, kutokana na kwamba hajisikii afanye vitu ambavyo ni vya kitofauti katika muziki wa Bongo Flava na anaheshimu kila mmoja katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, hii ni swala la moto kweli kweli na ni ishara ya wazi kabisa kwamba Konde Boy bwana, mwaka huu 2022 tutegemea mambo mengi makubwa kutoka kwake na timu yake nzima ya Konde Gang, kwa sababu wanaonyesha wazi kabisa kwamba wanajituma kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava, na ishara ya wazi kabisa kwamba watafika mbali katika mwaka huu 2022 na miaka hii inayokuja huko mbele, basi watahakikisha kufanya mambo makubwa katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Sasa kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumzia kuhusu Konde Boy, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, na nazungumzia Mama Samia Suluhu Hassan na Mwijaku. Tunafahamu kwamba hata Mwijaku naye siku ya leo amepewa pongezi kubwa na Mama Samia Suluhu Hassan, ameweza kuonyesha heshima yake kubwa kwenda kwa Mwijaku baada ya kupiga simu na kumtakia mafanikio mema katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022 katika upande mzima wa Mwijaku. Na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba timu nzima ya Konde Gang wako karibu sana sana na Rais Samia Suluhu Hassan, rais huyu wa awamu ya sita katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Mwijaku yuko karibu na Mama Samia Suluhu Hassan, Harmonize yuko karibu na Mama Samia Suluhu Hassan, na timu nzima ya Konde Gang iko karibu na Mama Samia Suluhu Hassan katika nchi hii ya Tanzania. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba wanaheshimiana na pia vile wanafanya kazi kwa pamoja na anajali kila mtu katika nchi ya Tanzania. Hata rais amekuwa akielewa hilo kwamba Konde Boy ama Harmonize amekuwa ni mtu ambaye yuko perfect katika swala hili la muziki na amekuwa akiheshimika katika pande zote na watu wote lika lote tofauti tofauti katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Ukiwa kama mdau, hakikisha nitoka comment yako swali, tuambie wewe kwa maoni yako unadhani ni kitu gani ambacho kinakuja kati ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mtu mzima Konde Boy, mkurugenzi wa klabu ile ya Konde Gang Worldwide katika nchi hii ya Tanzania. Nisha comment yako sana kupitia, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Chapo, next time tuonana. Peace, bye bye.